Haleluya.
What a great seminar.
Ni semina kuu kiasi hichi.
Tonight or this afternoon, we are going to put the icing on the cake. When you bake a cake, you put the icing.
Jioni ya leo tutaweza kuweka ule utamu kwenye keki.
Hallelujah.
Haleluya.
When you plant a flower,
Unapopanda ua unalimwagilia.
you water it. So this afternoon is the watering.
Kwa hiyo jioni ya leo ndo kumwagilia.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
I want you to sit down.
Nataka uketi
Take your seat. Lift your hand up.
na inua mikono pale ulipo.
Heavenly Father, I pray that your presence will cover this area.
Baba wa mbinguni, ninaomba kwamba uwepo wako ufunike eneo hili.
Release your presence, your word, your power.
Achilia uwepo wako, neno lako, nguvu zako, gusa watu wako.
Touch your people. In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tumeomba.
Somebody say amen.
Mtu mmoja sema amen.
Now, I'm going to be very brief.
Nitasema kwa ufupi.
In the morning,
Asubuhi,
those of you who were here in the morning, can I see you?
wangapi walikuwepo asubuhi? Naweza kuwaona.
In the morning, we ended by telling you the 5 purposes of the Holy Spirit.
Asubuhi
The 5.
tulihitimisha kwa kuambia kazi tano za Roho Mtakatifu kwenye maisha yako.
How many of you still remember the 5 role of the Holy Spirit in your life?
Wangapi bado mnakumbuka zile kazi tano za Roho Mtakatifu kwenye maisha yako?
Did you forget it?
Je, mmezisahau?
Did you remember it?
Mnayakumbuka?
You can open the book.
Unaweza kufungua daftari lako pale ulipoandika.
After all, in the Bible, the Bible said the books were open.
Biblia yenyewe, Biblia inasema kwamba vitabu vilifunguliwa.
Do you remember those 5 role of the Holy Spirit in your life?
Je, mnazikumbuka zile kazi tano za Roho Mtakatifu kwenye maisha yako?
Who remembers number 1?
Nani anakumbuka ya kwanza?
It empowers us. It fills us.
Anatujaza.
Somebody clap for Jesus.
Mtu mmoja mpigie Yesu makofi.
So the Holy Spirit indwells us, fills us.
Kwa Roho Mtakatifu anatujaza na uwepo wake.
And I made a statement very powerful.
Na nikatoa tamko hapo la nguvu sana.
I said, everybody is possessed.
Nikasema kila mtu anamilikiwa na kitu fulani.
Everybody.
Kila mtu.
Some are possessed with demons, and some are possessed with the Holy Spirit.
Wengine wanamilikiwa na mapepo na wengine wanamilikiwa na Roho Mtakatifu.
There is no empty person.
Hakuna mtu aliye mtupu.
Hallelujah.
Haleluya.
There is no empty person.
Hakuna mtu aliye mtupu.
You are filled with the Spirit of God, or you are filled with the devil.
Umejazwa na Roho wa Mungu au umejazwa na shetani.
Somebody said, I'm filled with the Spirit of God.
Mtu mmoja sema nimejazwa na Roho wa Mungu.
So that's the first role of the Holy Ghost.
Kwa hiyo hiyo ndo kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu.
Indwelling, empowers you, fills you.
Anakutia nguvu, anakujaza.
Hallelujah.
Haleluya.
And we said the second one,
Na tukasema ya pili,
he leads you.
anakuongoza.
I love Psalm 23.
Ninapenda Zaburi ya 23.
The Lord is my shepherd.
Anasema Bwana ndio mchungaji wangu,
He maketh me to lie down in green pastures.
ananifanya nilale katika majani mabichi, ananiongoza.
He leadeth me. So the Holy Spirit is to lead you.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu yuko kwa ajili ya kukuongoza.
Many times we would have entered a trap of the devil.
Mara nyingi tunaweza kuingia katika mitego ya shetani.
Many times we would have made mistakes.
Mara nyingi tungeweza kufanya makosa, lakini Roho Mtakatifu anafanya nini?
But the Holy Spirit does what? Come on, talk to me.
Zungumza na mimi.
The Holy Spirit does what?
Roho Mtakatifu anafanya nini?
Leads.
Anatuongoza.
He guides us.
Anatuongoza.
He takes us to the right place.
Anatuongoza katika mahali sahihi.
When you left your house and came to church, it's not your car that brought you.
Ulipoondoka nyumbani kwako na kuja kanisani, sio gari lako lilokuleta, ni Roho Mtakatifu.
It's the Holy Spirit that brought you. It's not your car.
Sio gari lako.
When we were coming, we saw accident on the road.
Tulipokuwa tunakuja tulipata ajali, tuliona ajali barabarani
And they killed somebody, died.
na ilimuua mtu.
And they put the woman on the road.
Na akamweka huyo mama barabarani, Nilipokuwa nakuja sasa hivi, ajali
As I'm coming now, an accident around the university.
karibia na eneo la chuo,
So it's not your car that brought you.
Kwa hiyo sio gari lako lilokuleta hapa,
It's not your legs that brought you.
sio miguu yako iliyokufikisha hapa,
It is the Holy Spirit that brought you here.
ni Roho Mtakatifu ambaye amekuleta hapa.
I thought you are going to clap for Jesus.
Nilidhani unaweza kumpigia Yesu makofi.
So he leads you.
Kwa hiyo anakuongoza, anakuongoza, anakuangalia,
He guides you. He monitors you. He pushes you away from the enemy.
anakuweka mbali na adui, anakuelekeza katika njia ya mwenye haki.
He directs you on the path of righteousness. That's what the Bible says.
Hicho ndio Biblia inasema.
Proverbs chapter 3,
Methali
verse 5 to 7.
3:5-7
He said, commit thy ways unto the Lord.
anasema ziwekeni njia zenu kwa Bwana.
Proverbs 3,
Zaburi, Methali 3:5-7,
5 to 7. And he will direct your path.
na ataongoza njia zenu.
So that's the second thing the Holy Ghost does.
Kwa hicho ndio kitu cha pili ambacho Roho Mtakatifu anakifanya, anakuongoza, anakuonyesha mahali pa kwenda.
He directs you. He shows you where to go. I watch a video somewhere
Niliona video za mahali fulani,
how people escape death.
jinsi gani watu wanaondoka katika kifo.
It's a popular video on WhatsApp.
Ni video ambayo inafahamika sana kule kwenye WhatsApp.
You just see some people, they're about to be crushed by a truck.
Unaweza kuona karibia mtu agongwe na gari,
And they just tend to pick their handbag.
alafu anageuka tu kuokota mkoba wake, alafu ile gari linapita.
Then a truck, phew. That's the Holy Spirit.
Huyo ni Roho Mtakatifu, anakuongoza, anakuongoza.
He guides you. He leads you. The Bible says he orders your steps.
Biblia inasema anaongoza miguu yako, hatua zako.
How many of you know that the Holy Spirit orders your steps?
Wangapi wanajua kwamba Roho Mtakatifu anaongoza hatua zako?
Then let's go to the third one. Let's go to the third one.
Twende kuna ile ya tatu.
What is the third thing the Holy Ghost does?
Ya tatu ni nini ambayo Roho Mtakatifu anafanya?
He teaches you the truth.
Anakufundisha kweli,
He shows you the truth.
atakuonyesha kweli.
It is the Holy Spirit that reveals the Bible to you.
Ni Roho Mtakatifu ambaye anaifunua Biblia kwako.
None of us will know the Bible.
Hakuna mtu kati yetu angeweza kujua Biblia.
We are not professors of Bible school.
Sisi sio maprofesa wa shule ya Biblia.
We are not lecturers.
Sisi sio walimu.
We are not, all of us, we are not too educated.
Sisi wote sio kwamba tuna elimu sana.
But the Holy Spirit shows us the word, teaches us the word.
Lakini Roho Mtakatifu anatuonyesha neno, anatufundisha neno, anafungua macho yetu.
He opens our eyes. Paul says in Ephesians chapter 1, Ephesians chapter 1, verses 17 and 18.
Paulo anasema katika Efeso 1, Efeso 1 mstari wa 17 na 18, anasema na kuombea ili kwamba macho yenu ya uelewa yatiwe nuru, ili kwamba mjue mapenzi ya Mungu juu yako na kusudi la Mungu katika maisha yenu.
He said, I pray for you so that your eyes of understanding be enlightened, so that you will know the will of God concerning you and the purpose of God in your life. So it is the Holy Spirit that gives you understanding of the Bible.
Kwa hiyo ni Roho Mtakatifu ambaye anakupa wewe ufahamu wa Biblia.
You can find that in Isaiah chapter 11, especially verses 1 and 2.
Unaweza kuona katika Isaya 11 hasa mstari wa kwanza na wa pili.
Isaiah chapter 11, verses 1 and 2.
Isaya 11 mstari wa kwanza na wa pili.
He said, for the Spirit of God is a spirit of wisdom, is a spirit of fear of God, is a spirit of understanding, is a spirit of might, is a spirit of power.
Anasema Roho Mtakatifu ni roho wa hekima, ni roho wa hofu ya Mungu, ni roho ya uelewa, ni roho ya nguvu, ni roho ya nguvu,
You know, it is the Spirit of God that gives us understanding.
ni roho ya Mungu ambaye anatupa ufahamu, ni roho ya hekima, ni roho ya ufahamu, ni roho ya ushauri, ni roho ya uweza, ni roho ya ufahamu, ni roho ya hofu ya Mungu, ni Roho Mtakatifu ambaye anakupa wewe hofu ya Mungu.
The spirit of wisdom, spirit of understanding, spirit of counsel, spirit of might, spirit of knowledge, spirit of the fear of God. It is the Holy Spirit that gives you the fear of God. You would have been terrible, but the Holy Spirit put a check in you and gives you the fear of God.
Ungeweza kuwa mtu wa ajabu, lakini Roho Mtakatifu amekuzuia, ambayo inakupa hofu ya Mungu.
Want to do something bad, the Holy Spirit will restrain you.
Unataka kufanya kitu kibaya, Roho Mtakatifu atakuzuia na kuvuta, akwambia usifanye hivyo.
Say, no, don't do that, don't do that. You want to go the wrong way, it is the Holy Spirit that tells you, no, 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 don't go there, don't go there.
Unataka kwenda njia ambayo sio sahihi, ni Roho Mtakatifu ambaye anakuambia hapana, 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 usiende huko, usiende huko, usiue, usiibe, usidanganye.
Don't kill, don't steal, don't lie. It's the Holy Spirit that puts a check in you.
Ni Roho Mtakatifu ambaye anaweka kwa angalizo.
The Bible says the spirit of wisdom, spirit of counsel, spirit of understanding, spirit of knowledge, and of the fear of God.
Biblia inasema ni roho ya hekima, ni roho ya ushauri, ni roho ya uelewa, ni roho ya ufahamu na roho ya hofu ya Mungu.
It is the Holy Spirit that makes you to continue to be a Christian.
Ni Roho Mtakatifu ambaye anakufanya uendelee kuwa Mkristo.
So we said 5 things the Holy Spirit did for you.
Kwa hiyo tumesema vitu vitano ambavyo Roho Mtakatifu anakufanyia wewe.
Some of you were here in the morning.
Baadhi yenu mlikuwepo hapa asubuhi.
1,
Cha kwanza,
Hallelujah.
Haleluya.
I wish there was time I would have given you many testimonies.
Ningekuwa na muda ningekupa shuhuda nyingi.
Number 3, he teaches you the truth.
Jambo la tatu, anakufundisha kweli.
He opens your eyes.
Anafungua macho yako.
Let me tell you, sometimes you will read a scripture, then you come to church, then the preacher will be preaching that scripture.
Wacha nikwambie kitu. Unaweza kusoma andiko alafu unakuja kanisani, alafu mhubiri atakuwa anahubiri andiko hilo hilo.
Has it happened to you?
Je, imekuwa kutokea?
You will get a revelation or a prophecy.
Utapata ufunuo au nabii, alafu unakuja kanisani, mhubiri anazungumzia hicho kitu.
And then you come to church, the preacher is talking about it. You are like, how did he know?
Anasema alijuaje?
Exactly the scripture you read.
Andiko lile lile ulilolisoma, neno lile lile ulilolisoma, ufunuo ule ule.
Exactly the word you read. Exactly the revelation. Do you know sometimes your pastor, your apostle will preach something,
Unajua wakati mwingine mchungaji anaweza kuhubiri kitu, alafu mhubiri akaja akarudia kitu kile kile.
and the preacher will come and repeat that thing. Oh, it doesn't happen here.
Au hajawahi kutokea hapa?
It happens many times.
Inatokea mara nyingi.
He will say something.
Atasema kitu, wacha nikwambie kitu.
Let me tell you something. If they ask you, many of you to preach,
Wacha kuambia, wakiwaambia wengi wenu mhubiri, mnaandaa ujumbe, unaandaa ujumbe, unaandaa ujumbe, alafu wewe unakuja kuhubiri kwanza.
you prepare a message, you prepare a message, you prepare a message. Then they say, you come and preach first. The first person will preach all your message.
Mhubiri wa kwanza atahubiri ujumbe wako wote.
You preach everything you had on your book.
Atahubiri kila kitu ulichokuwa nacho kwenye kitabu chako.
It happened to me in Cameroon.
Imenitokea kwa mimi Kameruni huko.
We had 7 preachers.
Tulikuwa wahubiri 7.
We had Bishop Nwaka.
Tulikuwa na Bishop Nwaka,
We had Papa Billy Lubansa.
tulikuwa na Papa Billy Lubanza,
We had Bishop Joey Makando.
tulikuwa na Bishop Joe.
All grade 7.
Tuko 7.
Then they said I should preach last.
Wakasema mimi nihubiri mwisho.
Nwaka came, preached all my message.
Nwaka akaja akahubiri ujumbe wangu wote.
Papa Billy came, finished the remaining one.
Papa Billy akaja akamaliza uliobakia.
Makando came, nailed it to the cross.
Imakando akaja akamalizia pale msalabani.
Then they said, Bishop Immah Isong.
Wakanisema Bishop Immah Isong.
I said, what are you calling me?
Nikasema sasa mnaniitia nini?
I've wasted my ticket.
Nimepoteza tu tiketi yangu.
What? Did they look at my book in the night?
Je, waliangalia kitabu changu usiku?
I said to Nwaka, Bernard Nwaka, did you steal to look at my book?
Nikamwambia Nwaka, Bernard Nwaka, je, uliangalia kitabu changu usiku?
You know what?
Unajua nini?
The Holy Spirit that is in me revealed to them, speaks to them.
Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani yangu aliwafunulia wao pia, alizungumza nao.
That's why the Bible says it is one God and one Spirit.
Na ndio maana Biblia inasema ni Mungu mmoja na roho moja.
One Spirit.
Roho moja.
That is why you cannot lie to one another.
Na ndio maana hamwezi kudanganyana, kwa sababu roho ya Mungu ndani yako ndio roho ya Mungu ndani yangu.
Because the Spirit of God in you is the Spirit of God in me. So it's very difficult for me to deceive this man.
Kwa hiyo ni ngumu sana kwangu mimi kumdanganya mtu huyu,
Because while I'm trying to deceive him, the Spirit of God in him will tell him it's a lie.
kwa sababu ninapojaribu kumdanganya, roho ya Mungu ndani yake atamwambia huo ni uongo.
Ananias and Sapphira
Anania na Safira katika Biblia walikuja kumdanganya Petro.
in the Bible, they came to deceive Peter. They don't know that Peter also has the Holy Spirit.
Hawajui kwamba Petro pia anaye Roho Mtakatifu.
They said, this is all we sold.
Wakasema hichi ndicho ambacho tumeuza.
Peter said, that thing that you are doing, it is not of God.
Petro akasema kwamba hicho kitu unachokifanya sio cha Mungu.
Now, so number 4, the Holy Spirit does what?
Kwa jambo la nne, Roho Mtakatifu anafanya nini?
Were you here in the morning?
Ulikuwepo hapa asubuhi?
He seals us and protects us.
Anatuwekea alama na kutulinda.
What is a seal?
Hiyo alama ni nini?
A seal is a signature.
Alama ni kama sahihi.
How many of you have a signature? Let me see.
Wangapi mnazo sahihi?
It's a signature.
Ni sahihi.
What is a signature?
Naomba msaada kwenye mic tafadhali.
A signature is a sign that it is you that owns that thing.
Ni sahihi kwamba wewe ndio ambacho unamiliki hicho kitu.
When you take your checkbook
Unachukua kitabu chako cha benki na kuweka sahihi yako, watakupa fedha.
and sign your signature, they will release the money. Why?
Kwa nini? Kwa sababu ni sahihi ambayo imetoka kwako.
Because it's a sign that is from you. So God seals us with the Holy Spirit to show his ownership of us.
Kwa hiyo Mungu anatuwekea sahihi na Roho Mtakatifu ili kuonesha kwamba heshima yeye anatumiliki.
If you take your Bible now,
Ukichukua Biblia yako sasa hivi, nani ana Biblia?
who has a Bible? If you take your Bible and you want to ask, who owns this Bible?
Ukichukua Biblia yako na unataka kuomba kwamba nani anamiliki Biblia hii, ni rahisi sana.
Very easy. Open the first page.
Angalia kurasa ya kwanza.
Oh, you didn't write your name.
Sio wajinga kwa yale udanganyifu wa shetani.
The Holy Spirit reveals where your enemy is hiding.
Roho Mtakatifu anafunua pale ambako adui zako wamejificha, anakuonyesha.
He shows you. How I love it when I'm praying for people.
Ninapenda ninapoombea watu,
The Holy Spirit will be showing me the secret.
alafu Roho Mtakatifu ananionyesha siri, siri halisi hasa.
The real secret. Listen, prayer is useless until you know how to pray.
Unajua maombi hayana maana mpaka utakapokuwa unajua jinsi gani ya kuomba.
You'll be beating about the bush.
Utakuwa unazunguka zunguka tu.
General prayer does not bring healing.
Maombi ya jumla hayaleti uponyaji,
Prayer based on revelation.
lakini maombi yenye ufunuo,
God will reveal to you how to pray.
Mungu atakuonyesha wewe jinsi gani ya kuomba.
Bible said in the book of Romans chapter 8, verse 26.
Paulo anasema katika Warumi 8 mstari wa 26 kwamba hatujui kuomba, lakini Roho Mtakatifu anatuonyesha.
We don't know how to pray, but the Holy Spirit shows us. The Holy Spirit shows us what to pray for, because himself makes intercession for us.
Roho Mtakatifu anatuonyesha jinsi gani ya kuomba, kwa sababu yeye mwenyewe anatuombea kwa ajili yetu.
Child of God, you cannot get result in your prayer except the Holy Spirit shows you how to pray.
Mwana wa Mungu, hauwezi kupata matokeo katika maombi yako mpaka Roho Mtakatifu akuonyeshe jinsi gani ya kuomba.
So it is the Holy Spirit that fights battle for us
Kwa hiyo ni Roho Mtakatifu anapigana vita zetu kwa kukuonyesha wewe siri, kwa kuonyesha siri, kwa kuonyesha siri.
by showing you the secret. Showing you the secret. Showing you the secret. Let me give you a testimony. My first son was married for 5 years.
Mtoto wangu wa kwanza alikuwa ameolewa kwa miaka 5,
He got no child.
lakini hakupata mtoto.
The son of Bishop Immah Isong.
Mtoto wa Askofu Immah Isong.
I don't think you understand how painful that is.
Sidhani kama mnaelewa kwamba hiyo ni ya maumivu kiasi gani.
When my son comes to church,
Mtoto wangu akija kanisani,
all the women that have prayed for, they had children, they'll be wondering, what's going on?
wakina mama wote ambao nimewaombea wana watoto wanaanza kuwaza nini kinatokea.
He is a minister.
Na huyu ni mtumishi wa Mungu.
The wife leads praise worship.
Mke anaongoza sifa lakini hana mtoto.
No child. Now, let me shock you.
Lakini acha nikushangaze.
If you pray general prayer, you will pray till you have white hair.
Ukiomba maombi ya jumla utaomba mpaka utoke mvi.
God, through the Holy Spirit,
Mungu akamwambia Roho Mtakatifu,
Romans 8:26 has to show you what to pray.
Warumi 8:26, ni lazima kuoneshe uombe nini.
So one day, I got angry.
Kwa siku moja nikakasirika, Bwana nionyeshe.
Lord, show me. It's not enough to say receive, receive.
Haitoshi kusema tu pokea pokea.
Then the Lord showed me
Alafu Bwana akanionyesha
that every time I pray for my daughter-in-law,
kwamba kila muda nikimwombea mkwe wangu,
there is a woman in the church that will come to give her a hug,
kuna mwanamke kanisani ambaye atakuja kumkumbatia,
and the miracle will disappear.
alafu ule muujiza huo unapotea.
I know you heard me very well.
Najua umenisikia vizuri.
I said, Lord, the Lord said, that is why she's not pregnant.
Na akasema hiyo ndio sababu kwa nini mpaka leo bado hajazaa.
Every time I pray for this,
Kila muda nikimwombea,
one lady will come.
kuna dada atakuja
Hey, sweet girl. Ooh. As soon as she gives her a hug,
na akimkumbatia tu yule mtoto anapotea.
the baby will disappear. I said, okay.
Nikasema sawa.
It was time to pray for the women, for fruit of the womb.
Ulikuwa ni muda sasa kuombea wanawake kwa ajili ya matunda ya matumbo yao.
That day I went.
Hiyo siku nikaenda.
I said, praise the Lord.
Nikasema Bwana asifiwe.
They said, hallelujah.
Wakasema haleluya.
I said, today, after prayer, nobody hugs you.
Nikasema leo baada ya maombi hakuna mtu atakukumbatia.
My wife said, what? Are you making people to hate themselves in church?
Nikasema hey, unafanya watu waanze kuchukiana ndani ya kanisa.
I said, only today.
Nikasema ni leo tu, leo tu, leo tu.
Only today. No hugging.
Hakuna kukumbatiana.
Everybody after prayer, go home like this.
Kila mtu baada ya maombi ondoka nyumbani namna hiyo.
Somebody say, Holy Spirit.
Mtu mmoja sema Roho Mtakatifu.
Somebody say, Holy Spirit, show me the secret.
Mtu mmoja sema Roho Mtakatifu, nionyeshe siri.
Somebody say, Holy Spirit, show me the secret of
Mtu mmoja sema Roho Mtakatifu, nionyeshe siri Usimkumbatie mtu mwingine yoyote.
Don't embrace anybody until you embrace your husband.
Usimkumbatie mtu yoyote mpaka utakapomkumbatia mume wako.
May God show you a secret.
Na Mungu akuonyeshe siri.
May God show you a secret.
Na Mungu akuonyeshe siri.
Any prayer you pray for too long and it's not answered, it does not mean that God is not powerful.
Maombi yoyote ambayo unaomba kwa muda mrefu na hakuna majibu, haimaanishi kwamba Mungu hana nguvu.
It means that you have not received a secret.
Inamaanisha kwamba wewe hujapokea siri.
Every prayer has a secret.
Kila maombi yana siri.
That is why the Bible says, he that dwelleth in the secret place of the Most High God.
Na ndio maana Biblia inasema yeye anayekaa katika mahali pa siri pa Bwana aliye juu.
Watch what? Sir, 2 months, my daughter-in-law came.
Miezi miwili mke wangu akaja akasema, baba, nina ujauzito.
She said, Papa, I'm pregnant. December 5.
Disemba 5 mwezi wa 12, tarehe 5.
This last December 5,
Tarehe 5 mwezi wa 12 akapata mtoto wake wa kike.
she delivered her baby girl. She delivered her baby girl, her first child.
Akapata mtoto wake wa kwanza baada ya miaka 5 ya kuolewa.
After 5 years of marriage, the baby was born on December 5.
Mtoto akawa amezaliwa tarehe 5 mwezi wa 12.
Wonderful.
Hiyo ni ajabu.
You have to ask God, this prayer that has taken me very long,
Ni lazima umuulize Mungu kwamba haya maombi ambayo yamenichukua muda mrefu, siri ni nini?
what is the secret? What is the secret?
Siri ni nini?
I had a building, a church building.
Nilikuwa na ujenzi wa kanisa
For many years we could not finish.
kwa miaka mingi hatuweza kukamilisha.
I prayed this prayer.
Nikaomba maombi haya kwamba hii
What is the secret of completing this church?
siri ya kukamilisha jengo hili ni nini?
And the Lord said, very easy.
Na Bwana akaniambia ni rahisi.
He showed me the secret.
Akanionyesha siri
In Exodus chapter 15,
katika Kutoka 15
verse 23 to 25.
mstari wa 23 mpaka 25.
Exodus 15, 23 to 25.
Kutoka 15 23 mpaka 25.
Moses prayed, and God showed him a secret.
Musa akaomba na Mungu akamwonyesha siri.
A secret tree.
Siri, mti wa siri.
He said to him, cut that tree,
Akasema, akamwambia ukate huo mti na uweke ndani ya maji
put inside the water, and the water will become sweet.
na maji yatakuwa matamu.
Come on.
Endelea.
Did you give me verse 23? Yes. And the people complained. So when they came to Marah, they could not drink the water because the water was bitter. Go to the next verse.
Nenda unaofuata.
Go, and the people complained. No, go to the next verse. And so he cried unto the Lord, and the Lord showed him.
Kwa akamwomba Bwana na Bwana akamwonyesha mti.
Lift your hand and say, God, show me.
Inua mkono anasema, Mungu nionyeshe.
If God can show you that tree,
Kwa kama Mungu anaweza kuonyesha huo mti, huo mti wa siri, huo mti ulikuwepo hapo muda wote huo ambao alikuwa analia,
that secret tree, that tree has been there. All that time they were crying. And Moses cut the tree
na Musa akaukata huo mti
and put it into the water.
na akauweka kwenye maji,
And the water was made sweet.
na maji akafanya yawe matamu.
Every prayer has answer.
Kila maombi yana majibu.
Every problem has solution.
Kila tatizo lina suluhisho lake.
Only on one condition.
Lakini ni swala moja tu: Bwana, nionyeshe siri.
Lord, show me the secret. Show me the secret.
Nionyeshe siri.
There is secret to make money.
Siri ya kutengeneza fedha,
The secret to get married.
siri ya kuolewa, siri ya kupata muujiza.
The secret to have your miracle. Lord, what is the secret?
Bwana, siri ni nini?
When you read through all the scripture, all the miracles has secret.
Ukisoma maandiko yote, miujiza yote ina siri.
In 2 Kings chapter 5, you see Elisha told Naaman, Naaman, you want your leprosy go?
Wafalme wa Pili 5, unamwona Elisha anamwambia Neema, Neema, unataka ukoma wako uondoke?
There is a secret.
Kuna siri.
Naaman said, what is the secret?
Neema anasema siri ni nini?
Elisha said, dip yourself
Elisha akamwambia kajichovye mara 7 katika maji.
7 times into the water. Dip yourself 7 times into the water.
Kajichovye mara 7 katika maji.
In John chapter 2, verse 2 and 3 and
Katika Yohana 2 Choteni mabalasi 6 ya maji.
Let me shock you before I pray for you.
Wacha nikushangaze kabla sijakuombea.
All miracles are performed when you discover the secret.
Miujiza yote inatengenezwa unapokuwa umeigundua siri.
Mention any miracle.
Wewe niambie muujiza wowote.
Turning water to wine.
Kubadilisha maji kuwa divai, siri ni yale mabalasi 6.
Secret, 6 pots of water. Resurrection of Lazarus.
Kufufuliwa kwa Lazaro, siri ni kuondoa lile jiwe.
Secret, roll away the stone. Naaman receiving healing.
Neema ni kupokea uponyaji, siri
Secret, dip yourself in the water 6-7 times.
ni kujichova kwenye maji mara 7.
The whole Bible, all the miracles is attached to a secret.
Biblia nzima, miujiza yote yalikuwa yameungamanishwa na siri fulani.
If you today pray and say, God, in this matter of my life, Holy Spirit, show me the secret.
Kama leo wewe unaomba na kusema Mungu, katika jambo hili la maisha yangu, Roho Mtakatifu nionyeshe siri.
Your prayer will be answered if you know the secret code.
Maombi yako yatajibiwa kama unaijua siri.
That's why he said, I give unto you the keys.
Ndio maana anasema nimekupatia funguo.
Keys are secret.
Funguo ni siri.
Keys of the kingdom.
Funguo za ufalme.
For everything you are struggling, there is a secret to make it easy.
Kwa chochote ambacho unagongana nacho, kuna siri ili kukufanya kiwe rahisi.
When they came to the water of Meribah, they cried to God. And Moses said, God, show me the secret.
Wakamlilia Mungu. Na Musa akasema, Mungu nionyeshe siri.
And God showed him a tree.
Na Mungu akamwonyesha mti.
The problem is, if God show you the secret, will you obey?
Tatizo ni kwamba kama Mungu akuonyesha siri, je, utatii?
Some of you, God will show you the secret.
Baadhi yenu Mungu ataonyesha siri, utaanza kujadiliana.
You will argue. Gideon, in Judges chapter 6, verse 13 and 15.
Gideon katika Waamuzi 6 mstari wa 13 na 15.
Judges chapter 6, verse 13 and 15.
Waamuzi 6 15 na 13 na 15.
Gideon said, how can you say God is with us
Gideon akasema, unawezaje kusema Mungu yuko pamoja nasi
when all these things have befallen us?
wakati mambo haya yote yanatokea?
And God said to him in verse 25, Gideon, the secret of defeating the Amalekite,
Na Mungu akamwambia katika mstari wa 25, Gideon, siri ya kuwashinda hawa Wamarekani, nenda kwa baba yako, nenda kwa nyumba ya baba yako
go to your father's house. Take this bullock of 7 years old,
na uchukue kile kitabu cha miaka 7 ukakitoe kwenye madhabahu, na wale wa Midiani watawashinda.
offer on the altar, and the Midianites will be defeated. As soon as Gideon offered that bullock, in verse 25, read the next chapter.
Na wakati Gideon alipofanya tu, alipotoa katika mstari wa 25, soma ile sura inayofuata, Biblia inasema Gideon alishinda wale wa Midiani.
The Bible says, Gideon defeated the Midianites. Gideon overcame the Midianites.
Gideon alishinda wa Midiani.
Child of God, there is a secret that the Holy Spirit can reveal to you if you are sensitive, if you are obedient.
Mwana wa Mungu, kuna siri ambayo Roho Mtakatifu anaweza kufunulia wewe kama wewe uko makini, kama wewe unatii.
We are very stubborn. That is why we have not received the key.
Mara nyingi sisi ni hatuko makini, ndio maana tupokei.
How many of you want to walk with the Holy Spirit from today?
Wangapi wanataka kutembea na Roho Mtakatifu kuanzia leo?
You must be sensitive.
Ni lazima uwe makini, lazima uwe mtii.
You must be obedient. One day, 2 a.m.,
Siku moja saa 8 usiku nilikuwa nimelala nyumbani.
I'm sleeping in the house. I was a young man. I was 24 years old.
Nilikuwa kijana wa miaka 20.
No, 23. I was 23 years old.
Nilikuwa kijana wa miaka 23.
I'm sleeping in the house.
Nimelala nyumbani.
And the Holy Ghost said, 2 a.m., 2 in the morning.
Na Roho Mtakatifu akasema saa 8 usiku,
And Nigeria, that city in Nigeria is called Benin.
na katika hilo jiji ambalo kuna Nigeria inaitwa Benin, ni sehemu ya hatari.
It can be very dangerous. And the Lord said, rise up, walk to the street.
Bwana akaniambia inuka, tembea mtaani.
Huh?
He!
That's why I said, are you ready to walk with the Holy Spirit?
Na ndio maana nimesema uko tayari kutembea na Roho Mtakatifu?
Are you sure? Are you sure?
Una hakika?
Not just to wave your hand.
Sio tu kupunga mkono.
Are you sure?
Je, una hakika?
Stand up. I stood up.
Simama, nikasimama.
Go to the street.
Nenda mtaani.
I walked to the street. 2 a.m.
Nikaanza kutembea saa 8 usiku.
He said, stand here.
Akasema kata hapo.
I stood there.
Nikasimama hapo.
Somebody said, Holy Spirit, show me the secret.
Mtu mmoja akasema Roho Mtakatifu, nionyeshe siri.
You know what happened?
Unajua nini kilitokea?
I saw a young man coming.
Nikamwona kijana anakuja.
And the Lord said, preach to him.
Na Bwana akasema mhubirie.
Preach to him.
Mhubirie.
So I walked up to him and said, good morning.
Nikamwambia habari za asubuhi.
He was shocked to see me.
Akashtuka.
2 a.m.
Saa 8 usiku.
He said, who are you?
Akasema wewe nani?
I said to him, the Lord said he should repent.
Nikamwambia. Sasa nikamwambia Bwana amesema inabidi utubu.
He looked at me like this.
Akaniangalia namna hii.
He said, how do you know me?
Akasema wewe umenijuaje?
I said, God woke me up to come and stand here.
Nikamwambia Bwana ameniamsha nije nisimame hapa.
I was very
Nilikuwa mdogo, nilikuwa mwembamba, mwembamba mno,
I was slim. Very tiny. Very slim.
kama namba moja.
My head was like a mosquito.
Uso wangu ulikuwa kama mbu.
I was standing like this.
Nilikuwa nimesimama namna hiyo.
He looked at me.
Akaniangalia,
He said, you this tiny boy.
akasema, wewe kijana mdogo, unanijua mimi?
Do you know me? I said, I don't know you.
Nikamwambia mimi sikujui.
He said, who sent you?
Akasema, nani amekutuma?
I said, the Holy Spirit.
Nikamwambia Roho Mtakatifu.
He put his hand in his back pocket.
Akaweka mkono wake kwenye mfuko wake wa nyuma, akatoa bunduki.
He brought out a gun. You didn't hear me.
Hujanisikia?
Gun, gun.
Bunduki, bunduki.
Gun. He dropped it on the floor.
Akaiweka hapo chini.
He put his hand in his front pocket.
Akatoa mkono, akaweka mkono wake kwenye mfuko wake wa mbele.
He brought out a knife.
Akatoa kisu, akakiweka chini.
He dropped. He put his hand on his left pocket.
Akatoa mkono wake, mkono katika mfuko wake wa kushoto.
He brought out charm, juju, how do you call it?
Akatoa kama ilizi, ilizi, akaiweka chini.
Charms, black magic. He dropped. He said to me, so what next?
Akaniambia, kwa nini kinafuata?
I said, kneel down.
Nikamwambia piga magoti.
On the road.
Barabarani.
He knelt down.
Akapiga magoti.
I said, say after me, Jesus, come into my life.
Nikasema, sema baada yangu, Yesu, njoo kwenye maisha yangu.
I'm born again.
Nimezaliwa upya.
He gave his life on the highway.
Akaokoka pale barabarani saa 8 usiku.
2 a.m. You are not hearing me.
Hujanisikia?
2 a.m.
Saa 8 usiku.
And received the Holy Ghost on the road.
Na akapokea Roho Mtakatifu pale barabarani.
He began to speak in tongues.
Akaanza kunena kwa lugha.
Listen,
Sikiliza.
20 years after,
Miaka 20 baadaye nimeondoka kule Bini, nimeoa, nina watoto, niko katika mji mwingine, mimi ni askofu, mimi ni mhubiri, na kanisa kubwa.
I've left Benin. I've married. I've got children. I'm in another town. I'm a bishop. I'm a preacher. I've established church. Somebody drove into our church.
Kuna mtu akaingia kwenye kanisa letu,
A big pastor with suits
mchungaji mkubwa na suti, akaingia na gari kwenye kanisa letu.
drove into our church. I was standing outside.
Nilikuwa nimesimama pale nje.
He said, please, do you know me?
Akasema, tafadhali unanijua?
I said, no, I've never met you.
Nikasema hapana, sijawahi kukuona.
He said, I'm the senior pastor of Deeper Life.
Akasema mimi ndio mchungaji mkuu wa kanisa ambalo linaitwa Deeper Life.
We have a conference in this town,
Tuna kongamano katika mji huu na nimekuja kukusalimia.
and I came to greet you. I said, but I'm sorry, I've never met you all my life.
Akasema, nikamwambia samahani, lakini mimi sijawahi kukuona.
He said to me, you led me to Jesus.
Akaniambia uliniongoza kwa Yesu.
I said, no, you.
Nikasema hapana, hapana, sio mimi, hapana.
No, not me, not me. Have I met you before?
Akasema je, nimewahi kukuona?
He said, you led me to Jesus on the highway.
Akaniambia uliniongoza kwa Yesu barabarani.
I was paid to go and kill somebody.
Nilikuwa nimepanga kwenda kumuua mtu.
I was hired assassin.
Nilikuwa nimelipwa kwenda kumuua mtu.
I was paid to go and kill.
Nilikuwa nimelipwa kwenda kuua.
But on the road, you met me
Lakini barabarani wewe ulikutana na mimi na ukaniambia tubu, na nikatubu.
and you said to me, repent. And I repented. I pulled my gun.
Nikatoa bunduki yangu, nikatoa kisu changu, nikaondoa ilizi yangu, na ukaniwekea mikono barabarani, na nilikuwa nikitetemeka, nikanena kwa lugha, nikasimama kutoka pale, ukaniongoza nikaenda kwenye kanisa na nikajiandikisha, na nikaenda kwenye Biblia shule, nikawa mchungaji.
I pulled my knife. I pulled my charm. And you laid hands on me on the road. And I was shivering. I spoke in tongues. I stood up from there. You left me on the road. I went to a church and I registered. I went through Bible school. I became a pastor. I am the district pastor of the whole Deeper Life Church.
Mimi ndo mchungaji mkuu wa kanisa lote Deeper Life.
I came to tell you that the Holy Spirit is alive.
Nimekuja kuambia kwamba Roho Mtakatifu yuko hai.
Wonderful story. Wonderful.
Simulizi ya kufurahisha sana, simulizi nzuri.
Wonderful story. I stood that day.
Nikasimama hiyo siku, nikamwangalia, akaniangalia, nikalia, nikasema mimi,
I looked at him. He looked at me. I wept. I said, me? Me? Was I not afraid of the gun?
je, sikuogopa ile bunduki?
Was I not afraid of the knife?
Je, sikuogopa hata kile kisu?
He said, you were very small like this.
Akaniambia ulikuwa mdogo sana, ukanitia changamoto, ukanitazama, ukaniambia
Challenged me. You confronted me. You said to me, if you see this man is huge.
ukimwangalia huyo mtu ni mkubwa.
He said, I was jumping on him.
Akaniambia nilikuwa nafanya hivi kwamba tubu.
Repent. He was.
Yeye alikuwa ni mkubwa, amejaza.
Anakupa nguvu.
Gives you inspiration.
Anakupa kujitia
This afternoon, drop all you have.
Jioni ya leo, weka chini vyote ulivyokuwa navyo, alafu simama pale ulipo.
Stand on your feet. Lift your two hands up.
Inua mikono yako miwili juu, kila mtu, na useme, Roho Mtakatifu, nionyeshe siri, niguse na unijaze.
Everybody. And say, Holy Spirit, show me a secret. Touch me and fill me. Open your mouth and pray.
Fungua kinywa chako na uombe.
Pray.